Ujumbe wangu unasema
My message says,
nguvu ya kuvunja nira mbaya.
the power of breaking the harm that is bad.
Nguvu ya kuvunja nira mbaya.
The power of breaking the harm that is bad.
Nguvu ya kuvunja nira mbaya.
The power of breaking the yoke that is bad.
Nira ni kongwa, ni kifungo
The yoke is it's bondage
ambacho mtu anaweza kutembea nacho
that somebody can walk with it in a lot of years.
kwa miaka mingi. Unaweza ukawa na nira ya ugonjwa fulani ndani ya mwili wako.
You may be having a yoke of a certain disease within you.
Unaweza ukawa na nira ya umaskini kwenye familia yako.
You may be having a yoke of poverty in the family.
Unaweza ukawa na nira
You may be having a yoke
ya kukataliwa kwenye jamii, iwe kazini, kwenye ndoa,
of being denied in the society, whether at work, in marriage,
kwa wakwe.
to the in-laws.
Unaweza ukawa na nira
You may be having a yoke
ya kufeli darasani
of failing in class.
tangu ukiwa nursery, primary, secondary, college, university, wewe ni kufeli tu.
If you're in a nursery or primary or secondary, or in college, university, you're just failing.
Umekuwa ni mtu wa kustruggle, yaani kufaulu.
You're a person who struggles to pass.
Unaweza ukawa na nira ya unashika mimba, unazaa watoto miezi 9 vizuri kabisa, lakini hawamalizi mwaka, wanakufia mikononi.
You may be having a yoke that when you conceive, you bear children in 9 months well, but they don't conclude a year, they die in your hands.
Nira.
That's a yoke.
Mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, ni nira.
The first child, the second, the third, it's a yoke.
Unaweza ukawa na nira ya kukosa kazi.
You may be having a yoke of lacking employment.
Umesoma vizuri, vyeti vyako ni vizuri,
You have studied well. Your certificates are good.
una sifa zote za kufanya kazi husika, lakini hupati kazi husika.
You have all characters of doing a certain work, but you do not get a certain work.
Hiyo ni nira.
That's a yoke.
Wengine wanaweza kuwa wana nira za kupoteza ndugu wanapofikia umri fulani, au kupoteza jamaa zao wakifika umri fulani, wanapotea potea tu.
Others may be having a yoke of losing relatives when they reach a certain age, or losing their when they reach a certain, they're just lost.
Wengine wanakuwa na nira ya magonjwa ya kurithi.
Others have a yoke of inherited diseases.
Ni nira, ni kifungo.
It's a yoke and a bondage.
Babu alikuwa na ugonjwa huu, baba alikuwa na ugonjwa huu, na mimi nina huu ugonjwa.
The grandfather had this disease. The father had this disease. And I have this disease.
Ni kifungo, ni nira
It is a bondage, a yoke.
unatembea nayo, ni mnyororo huo unatembea nao, umekufunga.
You are walking with it. You walk with the chains that have bound you.
Sasa unahitaji nguvu ya kuvunja hiyo nira.
Now, you need power to break that yoke.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Nikijenga msingi
When I build a foundation
wa ninachokufundisha na kukusaidia leo,
of what I'm teaching and helping you today,
mfano Zaburi 107 mstari wa 16.
in Psalms 107 and verse 16,
Zaburi 107,
Psalms 107,
Zaburi 107
Psalms 107,
mstari wa 16.
verse 16,
Maandiko yanasema hivi:
the word reads,
maana ameivunja milango ya shaba, ameyakata mapingo ya chuma. Ameyakata mapingo ya chuma. Angalia Isaya tena 45:2.
look at Isaiah 45 and verse 2.
Isaya 45:2.
Isaiah 45 and verse 2.
Isaya 45, Isaya 45
Isaiah 45, Isaiah 45,
mstari wa 2.
verse 2.
Neno la Mungu linasema,
The word of God reads,
nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Hebu sema mapingo ya chuma.
the bars of iron.
Sema tena mapingo ya chuma. Naomba sauti yako. Na kukatakata mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, Upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Ongeza makofi kwa Bwana. Viko vitu vizuri katika siri ambavyo huwezi kuvikamata, huwezi kuvimiliki kama umefungwa na nira.
There are good things in the secret that you cannot grab them. You cannot own them if you are bound by the yoke.
Inawezekana bado nira ikawa ni msamiati mgumu, nimekuwa nikiongea mara nyingi hapa.
I've been speaking a lot of times here.
Ukiwachukua ng'ombe wanaolima shambani
When you take the cattle that plow in the field, as in our villages,
kama kule kijijini kwetu, wamefungiwa chuma hapa, au wale punda wale wanaosukuma mkokoteni wako wawili wawili, wakati mwingine wanafungiwa chuma kwenye shingo au mti ili wasiachane, waende pamoja kwa kutumia nguvu yao.
they've got an iron there, or the donkeys that are pulled, that the two of them. At times they have a metal or a broken that they don't let go of each other, that they go together.
Ile ndio nira.
That is the yoke.
Ile ndio nira imewafunga, wanatembea pamoja.
That is the yoke that has bound them, they're walking together.
Kama wako shamba wanalima na plow, basi ile wako wamefungwa, wako wana, ndio nira ile.
If they're in the field plowing, the one that they're bound with is a yoke.
Ile wafungwa kwenye shingo.
Is the one that has bound them in the neck.
Bwana anasema nitakwenda mbele yako,
The Lord is saying, I will go before you.
nitapaluza paluza
I will remove
au nitang'oa milima mbele yako. Biblia ya Kiingereza inasema hivyo.
the mountains before you.
Alafu anasema nitavunja vunja mapingo ya chuma, magriri ya chuma ambayo yamekuzunguka, nitavunja vunja, alafu nitakupa hazina iliyofichwa, iliyo sirini, nitakupa afya njema.
And he says, I will break the bars of iron that have surrounded you. I will break them. And I will give you the treasure that is hidden, that is in the, I will give you good health.
Leo kila mapingo mbele yako yavunjike,
Today, each and every bar before you shall be broken.
kila mapingo ya adui yavunjike.
Every bar before you shall be broken.
Yako mapingo mtu akifungwa nayo, yako mageti ya chuma, nitumie lugha hiyo.
There are grills that when somebody is bound with, there are iron gates.
Kuna magriri mtu akifungwa nayo yanakuwa ni kama nila anatembea nayo, yuko kwenye mateso, hawezi kuona fursa za baraka mbele yake, hawezi kuona maeneo ya mafanikio.
There are grills that when somebody is bound with, it's like a yoke that they are moving with, either in suffering. Cannot see opportunity of blessing before them. You cannot see places of prosperity.
Kila anapokaa kwake ni pabaya, kila anapoishi ni majuto, kila anapofanya kazi, kazi haina majibu, matokeo mazuri.
Every place he settles is battle. Everywhere he lives is regret. Everywhere he works, the work has no good outcome.
Nataka nikwambie leo, hayo mapingo ya chuma lazima yaharibiwe.
I want to tell you today that grills of iron, they must be broken.
Hayo mapingo ya chuma lazima yateketee.
That grills of iron must be consumed.
Hayo mapingo ya chuma lazima yavunjike.
Those grills of iron must be broken.
Na Mungu ninayemtumikia atavunja mapingo ya chuma kwa moto wake kutoka juu mbinguni.
And the God that I serve shall break the grills of iron by his fire from heaven above.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen in your voice.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen in your voice.
Sitaki nihubiri, nataka nikufundishe.
I don't want to preach, I want to teach you.
Lakini Roho wa Mungu ananipeleka mahali ambapo ninajua ni mahali pako pa kufunguliwa.
But the Spirit of God is taking me a place where it's your place of deliverance.
Hebu sema kwa sauti, hatima yangu imekuja leo.
Say, my destiny has come today.
Naomba sauti yako tena. Tena kwa nguvu kabisa. Hakuna njia rahisi
There is no simple way
ya kutua huo mzigo wa nira ulio begani mwako, nira ya ugonjwa, nira ya ukataliwa, nira ya uchungu, nira ya mafarakano, kama mafuta ya kutawala.
of putting down the luggage of the yoke that is on your shoulders, the yoke of diseases, the yoke of denial, the yoke of bitterness, the yoke of conflict. If the oil is not rolling.
Nakwambia habari ya mafuta ya kutawala.
I'm telling you the news of the oil of rolling.
Nilikuwa natafuta neno zuri tamu la Kiingereza, mafuta ya kutawala tuiteje?
I'm looking for a good word.
Dominion anointing? Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Mafuta haya yanapokuja kwako
When this oil anointing comes to you,
yatakufanya utawale
it will make you to have dominion in the health against diseases.
afya dhidi ya ugonjwa. Yatakufanya utawale
It will make you to have dominion in good economy,
uchumi mzuri hata kama wengine wanalia uchumi ni mbaya.
even if others are crying on bad economy.
Mafuta ya kutawala yakija, au upako wa kutawala ukija, utakufanya utawale ndoa yako.
The oil of dominion comes, or when the anointing comes, it will make you to have dominion in your marriage.
Hata kama wengine wanalia hawana amani katika ndoa, kwako wewe upo katika amani na upendo mwingi.
Even if others are crying, they don't have peace in marriage. To you, you are in peace and great love.
Upo katika amani na upendo mwingi.
You are in peace and great love.
Mafuta yakija
When the anointing comes of dominion,
ya kutawala, kila unapowekwa kwenye taasisi,
everywhere you are put in organizations, the anointing tells you, you are a boss.
mafuta yanakuambia wewe ni boss. Wewe ni boss.
You are a boss.
Wewe ni boss.
You are a boss.
Wewe ni boss.
You are a boss.
Mafuta ya kutawala yakiwa juu yako, kwako mwenyewe au kwa wanao, ukiwa darasani, wewe sio mkia, wewe ni kichwa.
When the anointing dominion comes over you, to you yourself or to your children, when you are in class, you're not a tail. You are the head.
Wewe sio wa mwisho, wewe ni namba moja.
You are not the last one. You are number one.
Natabiri roho ya kuwa namba moja iwe juu yako leo.
I prophesy the spirit of being number one to be upon you today.
Roho ya kuwa namba moja iwe juu yako leo.
The spirit of being number one should be upon you today.
Roho ya kuwa kichwa iwe juu yako.
The spirit of being the head should be upon you.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Ninataka niutue mzigo.
I want to remove the luggage.
Nataka nivunje nira inayokufanya usiwe namba moja, inayokufanya usiwe boss, inayokufanya usimiliki uchumi wako vizuri, inayokufanya biashara yako isipenye, isiwe na mpenyo.
I want to break the yoke that is making you not to be number one. That is making you not to be a boss. That is making you not to own your economy well. That is making your business not to break through, not to have breakthrough.
Nataka leo hiyo nira leo ivunjike juu yako.
I want today that yoke today to be broken upon you.
Nataka hiyo nira ivunjike juu yako.
I want that yoke to be broken from you.
Kuanzia leo nataka maisha yako yawe ushuhuda mbele ya maisha yako.
From today, I want your life to be a testimony before your life.
Uishi ushuhuda, utembee ushuhuda, unene ushuhuda.
To live a testimony, to walk in testimony, to speak testimony.
Unajua kuna watu ukikutana nao wanajua kutembea kwenye upako,
You know, there are people, when you meet with them, they know how to walk in anointing.
huwa wanaishi ushuhuda.
They live a testimony.
Yaani akitokea tu hivi anakuambia, tangu nimemjua Mungu sijapungukiwa na fedha, sijapungukiwa na afya, sijapungukiwa na uzao, sijapungukiwa na akili ya kupanga mambo na kusimamia mikakati yangu vizuri.
When they appear, I will tell you, since I've known God, I've not lacked money. I've not lacked health. I've not lacked offspring. I've not lacked the right mind of planning things and to stand on my words well. I have not lacked.
Sijapungukiwa.
You won't lack after today.
Hutapungukiwa baada ya leo.
You won't lack after today.
Hutapungukiwa baada ya leo. Isaya, kitabu cha Isaya kinasema, Isaya sura ile ya 10 mstari wa 27.
The book of Isaiah says, Isaiah chapter 10 and verse 27.
Isaya 10:27.
Isaiah 10 and verse 27.
Maandiko yanasema hivi.
The word reads,
Isaya sura ya 10 mstari wa 27.
Isaiah chapter 10, verse 27.
Anasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako. Angalia. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Sema, nayo nira
See, the yoke
itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
shall be destroyed because of the anointing.
Anasema tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako. Mzigo wake nani?
Whose burden is it?
Kuna adui ameweka mzigo kwenye mabega yako.
There is the enemy that has put a burden before you.
Tena itakuwa siku hiyo mzigo wake nani?
And it will be the day, the burden.
Shetani. Mzigo wake nani? Mchawi.
Whose burden? The witch.
Mzigo wake nani?
Whose burden?
Majini.
The demons.
Mzigo wake nani?
Whose burden?
Anayekuwazia mabaya ambao uko mabegani mwako.
The one who brings evil that is on your shoulder.
Mzigo gani huo? Inawezekana ni nira, kifungo, uchawi huo.
What burden is that? It may be a yoke or bondage or witchcraft.
Anasema tena itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondoka mabegani mwako kwa kutiwa mafuta.
It says again, it shall be on that day that the burden shall leave his shoulders by being anointed.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Sasa nisikilize vizuri sana.
Now listen well.
Nira
The yoke
au vifungo
or the bondages,
vinapovunjika, vinapoharibiwa,
when they are broken, when they are destroyed,
maisha ya mtu yanapata mwanga mpya.
someone's life, it gets a new light.
Maisha ya mtu yanakuwa na mwelekeo.
Someone's life, it has direction.
Amen. Amen. Na kinacho bomoa hii nira au kinachovunja hii nira
What breaks this yoke? What breaks this yoke?
sio haya mafuta, ni nguvu iliyoko ndani ya mafuta.
It is not this anointing. It is the power within the oil.
Nguvu iliyoko ndani ya mafuta. Kinachoenda kukuponya sio kisima, sio maji, kwa sababu hata kwako yapo.
What is going to heal you is not the pool. It's not the water, because it's there.
Ni nguvu iliyomo ndani ya maji.
It is the power within the water.
Nguvu iliyomo ndani ya nini?
The power within the water.
Ya maji. Kinacho niongezea nguvu na protection na upako, wakati mwingine
What increases power and protection and anointing at times.
connection ya kiungu,
And the godly connection.
sio kacha, sio bango, ni nguvu iliyoko ndani ya nini?
It's not the bangle. It is the power within the bangle.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive. Be alive.
Lazima umfahamu Mungu vizuri, ndiposa utakapofurahia maisha ya kutembea na Mungu.
You must know God well. That is when you rejoice upon life with walking with God.
Hatuwezi kutawala vizuri maeneo yetu ya kazi, hatuwezi kutawala biashara zetu, fedha zetu vizuri, ikiwa hatuna mafuta
We cannot have dominion well in our workplaces. We cannot have dominion in our businesses, in our money, if we don't have anointing
yenye nguvu ya Mungu katika maisha yetu.
that is powerful with the power of God in our lives.
Anasema Yesu, mimi ni nuru ya ulimwengu,
Jesus said, I am the light of the world,
na nuru huwa inang'aa gizani.
and the light shines in the darkness.
Ninakuombea usiwe na giza kwenye maisha yako.
I pray for you that you don't have darkness in your life.
Usiwe na giza kwenye maisha yako.
You shouldn't have darkness in your life.
Giza la mauti lisiwe juu yako.
Darkness of death should not be upon you.
Giza la kukosa amani lisiwe juu yako.
The darkness of lacking peace should not be upon you.
Giza la kukosa fedha lisiwe juu yako.
The darkness of lacking money should not be upon you.
Giza la afya mbaya lisiwe juu yako.
The darkness of bad health should not be upon you.
Uwe na nuru.
You should have a good light.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Sasa
Now,
kadiri
the more
tunavyokuwa kiroho ndivyo Mungu anavyotaka kutuona
we grow spiritually, it is how God wants to see us
tukitumia mafuta vizuri.
using the anointing well.
Mafuta yetu tunayoyatumia
The anointing that we use,
hasa WRM
especially in WRM,
hayafanani na sehemu nyingine.
it is not like in other places.
Ndio maana Mungu ameniambia nikufundishe uelewe kwa mafuta haya ni ya nini, yana kazi gani kwako.
That's why God told me to teach you that you understand by this anointing, what is it for? What does it have upon you?
Ukijipakia pakia ovyo,
If you just apply it badly, you may lack a chance of your lifting up.
unaweza ukakosa nafasi ya kuinuliwa kwako. Na mimi nataka kuanzia leo utakapoanza kuyatumia, maisha yako yasibaki vile vile.
And I want from today, when you use it, your life should not remain the same.
Nasema maisha yako yasibaki vile vile.
Your life should not remain the same.
Wakati fulani nitakupa mfano kwenye Biblia.
At the time, I'll give you an example in the Bible.
Mfalme mmoja alikuwa anaitwa Abimeleki.
A certain king called Abimelech.
Mfano huu wa Abimeleki ni mzuri sana.
This example of Abimelech, it is very good.
Abimeleki walipokuwa wanakwenda kumtawadha
When Abimelech was going to have dominion, to be a king, Abimelech,
ili awe mfalme, Abimeleki alifananishwa na mti.
he was compared to a tree.
Na kinabii mti ni mwanadamu.
Prophetically, a tree is a man.
Niliwaambia mfano wa Yesu alipokwenda kwenye mtini pale, akataka apate matunda ya tini ale, maana ulikuwa wakati wa kuzaa tini.
I told you the example of Jesus. When he went to the fig tree and he wanted to get the fig fruit there, it was the time for the fig to give fruit.
Alipokosa ule mtini, akawaambia mtini, kuanzia leo mtu asile matunda kwako.
When he lacked the fruit, he told the fig, from today, no one should eat of your fruit.
Anaongea na mti.
He was speaking with the tree.
Maandiko yanasema pale pale ule mtini ukanyauka.
The word says, from there the tree was withered out.
Ukanyauka toka shinani.
It was withered out from the roots.
Uliponyauka ule mti, siku ya peleka wanafunzi wanarudi kwenye njia ile ile, wanakuta mtini umenyauka.
When the tree was withered out, the day the disciples went back to the road, they found the fig that was withered and said, Lord,
Wakamwambia, Bwana, tazama mtini ulioulaani umenyauka toka shinani.
look at the fig that you've cast has withered from the roots.
Yesu akawaambia, muaminini Mungu.
And Jesus said, believe in God.
Hiyo kazi nilishaifanya, sikulaani mti.
I've already done the work. I didn't cast the tree.
Nilikuwa nawafundisha, nimemlaani mtu asiyezaa matunda.
I was teaching you. I cast someone that does not bear fruits.
Uwe hai.
Be alive.
Sasa Abimeleki alipokuwa anakwenda kutiwa mafuta awe mfalme, nabii
Now, Abimelech, he was going to be anointed to be a king, a prophet.
alimuelaborate kama mti.
He elaborated him as a tree.
Hebu angalia kitabu cha Waamuzi.
Look at the book of Judges.
Waamuzi sura ya 9
Judges chapter 9,
mstari wa 8 hadi wa 16, alafu mstari wa 22, na kuonyesha mafuta ya kutawala.
from verse 8 to 16 and verse 22. I'm showing you the anointing of dominion. Judges
Waamuzi sura ile ya 9
chapter 9,
mstari wa 8 hadi wa 16, alafu mstari wa 22.
from verse 8 to 16 and verse 22.
Maandiko yanasema,
The word reads,
siku moja miti ilitoka ili kutia mmoja mafuta. Hebu sema, siku moja miti ilitoka ili kutia mmoja mafuta.
on a certain day, the trees went forth to anoint one of them, to anoint the king.
Sema kutia mmoja mafuta. Sema kwa sauti yako. Sema miti ilitoka ili kutia mmoja mafuta. Siku moja miti ilitoka ili kutia mmoja mafuta uwe mfalme juu yao. Ikauambia mti mzeituni, tawala wewe juu yetu. Lakini huo mzeituni ukauambia, je, niache mafuta yangu ambayo kwangu mimi watu wamuheshimu Mungu na wanadamu, ili niende nikayongeyonge juu ya miti? Kisha miti ikauambia mtini, mtini, njoo wewe utawale juu yetu. Lakini huo mtini ukaiambia, je, niuache utamu wangu? Wangapi walikula matunda ya tini hapa? Ehe. Unafahamu ilivyokuwa matamu. Sasa nikisoma unanielewa vizuri, si ndio eh? Ehe. Lakini huo mtini ukauambia, je, niuache utamu wangu na matunda yangu mazuri, niende nikayongeyonge juu ya miti? Kisha miti ikauambia mzabibu, njoo wewe utawale juu yetu. Huo mzabibu nao ukaiambia, je, niache divai yangu ambayo humfurahisha Mungu na wanadamu, ili niende nikayongeyonge juu ya miti? Ndipo hiyo miti yote ikauambia mti wa miiba, njoo wewe utawale juu yetu. Huo mti wa miiba ukaiambia miti kwamba ninyi mwanitia mafuta niwe mfalme juu yenu kweli kweli, basi njooni mtumaini kivuli changu, na kwamba sivyo, na utoke moto katika mti wa miiba na kuiteketeza mierezi ya Lebanon. Basi sasa, angalia saa 16 vizuri na kuendelea. Basi sasa, ikiwa mmetenda kwa uaminifu na uelekevu katika kumtawaza Abimeleki awe mfalme, na ikiwa mmemtendea mema Yerubaali na nyumba yake, na kumtendea kama ilivyostahili macho yake, kwa maana baba yangu 17, nenda mpaka 17. Kwa maana baba yangu aliwatetea ninyi na kuhatarisha uhai wake na kuwaokoa na mikono ya Midian. Twende 22. Angalia mstari wa 22. Mstari angalia pale wa 22. 22.
Verse 22.
Anasema, basi Abimeleki alitawala juu ya Israeli muda wa miaka 3. Alitawala baada ya kutiwa nini? Baada ya kutiwa nini?
He ruled after anointing.
Mafuta. Lakini angalia unabii unavyotokea, unavyoelezewa juu yake.
But look at how the prophecy happens, how it's explained upon him.
Inatajwa miti ambayo ilitoka.
The trees are listed that came out.
Ilitoka inaenda kumtia mafuta mti mmoja wapo.
It came out and it went to anoint one of the trees.
Na kila mti uliokuwa unafuatwa ulikuwa unatoa sababu ya kukataa ufalme.
And every tree that was followed, it gave a reason and denied the kingdom.
Lakini ile miti ilikuwa inajua mtu hawezi kutawala pasipo mafuta.
But the trees knew one cannot rule without the anointing.
Unahitaji mafuta ya kutawala.
You need anointing to reign.
Unahitaji mafuta ya Mzeituni ukasema siwezi kuacha mafuta yangu ambayo kwayo watu wanamheshimu Mungu na wanadamu.
The olive said, I cannot leave my oil. By it, people honor God and man.
Mzabibu ukasema siwezi kuacha
And the vine said, I cannot leave
divai yangu ambayo kwayo humfurahisha Mungu na wafalme.
my that pleases God and the kings.
Uwe hai.
Be alive.
Mtini ukasema siwezi kuacha utamu wangu na matunda yangu mazuri.
And the fig said, I cannot leave my sweetness with my good oil.
Miba ndio uliokubali.
The thorny one is the one that accepted.
Amen. Amen. Kwa aina ndio unabii wa mwisho.
That is the last prophecy.
Nasema sawa, mmefanya vema kunitaka niwe mfalme, basi njooni mtumainie kivuli changu.
He says, okay, you've done good to want me to be the king. Then you come and depend on my shelter.
Na unaona kule mbele ule miba ndio kama Abimeleki hakutawala muda mrefu.
You see, the thorn was like Abimelech. He did not rule a long time.
Only 3 years. Sema mimi ni mti usiozuilika.
Say, I am an unstoppable tree.
Sema tena. Rudia tena. Mti usiozuilika
An unstoppable tree.
huwa unaendelea kukua,
It continues to grow.
unatoa matawi na unazaa matunda.
It gives out leaves, branches, and it gives out fruits.
Yohana sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza.
John chapter 15, from verse 1.
Yesu anasema mimi ni mzabibu wa kweli na uzima, na ninyi ni matawi.
And Jesus said, I am the true vine of life, and you are the branches.
Mimi ni mzabibu wa kweli na uzima.
I am the true vine of life.
Anajiita kama mzabibu, anajifanisha na mti.
He calls himself, he compares himself as a tree.
Yaani Yesu mwenyewe anajiita mti.
Jesus calls himself a tree.
Yohana 15
John chapter 15,
mstari wa kwanza hadi wa 8
from verse 1 to 8.
anasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
It reads,
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu yakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Mimi ni mzabibu na ninyi ni,
I am the vine, and you are the branches.
mimi ni mti na ninyi ni matawi ya mti wangu.
I am the tree, and you are the branches of my tree.
Matawi ya mti wangu.
The branches of my tree.
Mti ambao hauna mafuta hauwezi kuzaa matunda.
The tree that has no anointing, it cannot bear fruits.
Mafuta ni kama mbolea,
The anointing, it is like the manure.
kama samadi, ni kama udongo unaojaziwa pembeni.
It is like the soil that is put aside.
Mafuta ni kama kuchukua maji kumwagilia kwenye mti.
The oil, it is like taking water and pouring on the tree.
Nataka leo nikuwekee udongo,
I want today to put soil for you, to put manure for you, to pour water for you.
nikuwekee samadi, nikumwagie maji, alafu baada ya hapo nenda kazae baraka.
And after that, go and bear blessings.
Sikiliza, kuna magonjwa ya kichawi yanaweza kuingia ndani ya mtu na yakatesa maisha ya mtu.
Listen, there are diseases of witchcraft that can get within someone and they make one's life suffer.
Kuna umaskini wa kichawi unaweza kuingia ndani ya mtu na ukaharibu kabisa maisha ya mtu.
There is the witchcraft poverty. It can get in within someone and to destroy completely one's life.
Leo
Today,
tunafuta kila magonjwa ya kichawi.
we are wiping each and every witchcraft diseases.
Tunafuta kila umaskini wa kichawi.
We are wiping each and every witchcraft poverty.
Leo tunachipusha roho mpya ya kutawala.
Today, we are making grow a new spirit of dominion.
Wakati unatembea njiani, unatamka mimi ni mtawala.
While you are walking on the way, you say, I am a ruler.
Mimi ni mtawala. Mimi ni mtawala.
You speak it.
Mimi ni mtawala.
You say, I have dominion.
Na sio lazima uwaze kuwa rais.
It's not a must that you think of being a president.
Hizi siasa hizi za Chadema, CCM na TLP na achana nako. Mwambie tu Mungu mimi ni mtawala. Alafu kuna sehemu utakwenda kufanya nini?
Just tell God, I have dominion. Then you get to have dominion.
Achana siasa. Kuna sehemu ambazo Mungu atakuweka, utaenjoy maisha yako mpaka basi.
There's a place where God will put you. You will enjoy your life till the end.
Mungu atakupa fedha kupita kawaida.
God will give you money more than normal.
Hivi fikiria,
Just think.
kuna watu wanatoka Ufaransa, wengine wanatoka Ujerumani, wanakuja hapa kwetu, wanakwenda kula raha Serengeti, wanakwenda kula raha Zanzibar.
There are people from France, others from Germany. They come here and they enjoy Serengeti and Zanzibar.
Alafu wewe uliyeko hapa
And you that are here,
huko kucheka, maana yake unajua tayari. Mungu atusaidie sana.
may God help us.
Sasa Mungu atusaidie.
I'm saying may God help us.
Mungu atusaidie.
May God help you.
Angalia kitabu cha Marko 11 12 14.
Look at the book of Mark chapter 11 and verse 14.
Kama uzai matunda,
If you don't bear fruit,
Mungu atakulaani.
God will curse you.
Mungu atakulaani.
God will curse you.
Tumesema matunda ni tabia njema.
We said fruits are good behavior.
Matunda ni baraka.
Fruits are blessings.
Sasa wewe huna baraka zozote.
You don't have any blessings.
Una faida gani kwa watu?
What benefit do you have to people?
Tunaweza kuyafurahiaje maisha yako?
How will we rejoice upon your life?
Kwa sababu uko duniani ili uwe baraka kwa wengine.
Because you're on earth, so that you're a blessing to others.
Marko 11
Mark chapter 11
mstari wa 12
and verse 12
hadi 14.
to 14.
Marko 11
Mark chapter 11,
12 hadi 14.
verse 12 to 14.
Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipofikiria kuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Mstari wa 20 mpaka 21. 20 mpaka 21.
Verse 20.
Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama, mtini ulioulaani umenyauka. Umenyauka. Kimsingi Yesu hapa aliulaani mtini kama fundisho.
Jesus here cursed the fig as a teaching.
Nimeshawaambia kinabii mti unafananishwa na mwanadamu.
I've already told you, prophetically, a tree represents man.
Hivi ni njaa ya aina gani Yesu alikuwa nayo impelekee mpaka kuwa na hasira kuulaani mti?
What type of hunger that Jesus had that led him to have anger to curse the tree?
Hajawahi kufunga.
Has he not fasted before?
Mbona wakati anakwenda kuchagua wanafunzi alifunga masaa 24?
How come when he went to choose the disciples, he fasted 24 hours?
Mbona kabla ya wito alikwenda nyikani akafunga siku 40?
How come before the calling, he went to the desert and fasted 40 days?
Hii ni njaa ya miaka mingapi?
This is hunger
Ya miezi mingapi?
of how many years, of how many months, of how many weeks, of how many days, of how many hours that made him curse the tree?
Ya wiki ngapi? Ya siku ngapi? Au ya masaa mangapi iliyomfanya mpaka ulaani mtini? Alikuwa na somo
He had a subject that he wanted to take to the disciples.
anataka kulipeleka kwa wanafunzi. Somo la kutokuzaa matunda mema
The message of not bearing good fruits,
unaweza kupelekea maisha yako kulaanika.
it can take your life to be cursed.
Kwanza amefia kwenye mtini.
He was at the tree, and the word says, it was not the time for fig.
Maandiko yanasema si wakati wa tini. Soma vizuri. Si wakati wa tini.
It was not the time for fig.
Mtini umenawiri, una majani mengi, lakini si wakati wa tini.
The fig was good. It had a lot of leaves, but it was not the time for the fig fruit.
Huwezi kwenda kuvuna korosho au kuokota korosho wakati si wakati wa korosho.
You cannot go and harvest while it is not time for the peanuts.
Ni majani yanachipua chipua yale mapya ili kutengeneza mazingira mazuri ya kutoa maua,
It is the leaves that are growing so as to make the good surrounding to give up flowers.
baadaye zionekane korosho na bibo.
And later it be seen.
Ni wakati wa majani sasa, si wakati wa korosho.
It is the time for the leaves, not the time of the peanuts.
Kwa Yesu ameenda si wakati wa tini, alafu anataka apate tini.
So Jesus went, it was not the time of the fig. Then he wanted to get fig.
Akatazama juu, wanafunzi wanamtazama, wanamwangalia,
And he looked up and the disciples were looking at him to see the fig.
hakuona tini. Sema kuanzia leo mtu asile matunda kwako.
And he said, from today, no one should eat of your fruits.
Maandiko yanasema wanafunzi wake
The word says his disciples heard.
wakasikia alivyoulaani mtini, wakatia kwenye moyo lile neno.
He heard how he cursed the tree. And they put it in their hearts of the word.
Mstari wa 20 mpaka 21, hiyo Marko 11, wanarudi siku inayofuata njia ile ile.
In verse 20 to 21, Mark chapter 11, when they went back in the following day the same way, the word says, Peter remembered of the news.
Maandiko yanasema Petro akakumbuka habari yake, akumbuke ile laana.
He remembered the curse.
Akasema ehe, unajua ndani ya kanisa au ndani ya huduma kuna watu vichwani wako very smart kusikiliza baba anaongea nini.
And he said, within the church or within the ministry, there are people, in their heads they're very smart to listen what the Father is speaking.
Utashangaa tu, lakini baba jana ulisema hivi.
And say, you said this yesterday.
Sasa mbona jana ulisema hivi?
How come yesterday you spoke this?
Alafu wao hawajui maisha ya kinabii huwa sio liturujia, hawafahamu kwamba uende hivi hivyo hivyo.
They don't know the prophetic life, that you should go like this and it's just like that.
Hawajui
They don't know it.
maisha ya kinabii.
The prophetic life, you can be told you'll die today, but tomorrow you'll be told be alive.
Unaweza ukaambiwa leo utakufa, lakini kesho ukaambiwa uwe hai. Amen. Nenda kamuulize Isaya alivyoenda kwa Hezekia mfalme.
Go and ask Isaiah when he went to Hezekiah, the king.
Amwambia tengeneza nyumba yako maana utakufa hakika hautaishi.
He said, make up your house for you die surely you won't live.
Afu Isaya akaondoka.
And Isaiah, he left.
Hajafika mbali, Mungu anamwambia rudi kamwambie nimeona kilio chake, nimesikia maombi yake, nimemuongezea miaka 15 ya kuishi.
He didn't arrive far. The Lord told him, go back and tell him, I've heard his cry and heard his prayers.
Si contradiction hii? Nabii huyo yote anaenda.
The same prophet went.
Mfalme, Bwana asema hivi, utaishi utakufa.
He said, King, the Lord says this. You will live and you won't die.
Umeongezewa miaka 15 ya kuishi.
You've increased 15 years to live.
Kwa akili haraka haraka anasema, huyu atakuwa ameenda huko, amewaza kwamba nimemwambia mfalme utakufa.
With a quick mind, you say, he's gone there. He's thought, I've told the king you'll die.
Je, nikianza kupigwa mili sasa? Kwa hiyo ngoja nikajipendekeze. Mfalme utaishi.
He said, King, you'll live.
Sio kujipendekeza. Sio kujipendekeza, ni maisha kinabii.
It is not music.
Mungu alimwambia kabisa, kamwambie Isaya, kamwambie mfalme Hezekia atengeneze maisha yake kwa maana atakufa.
It is the prophetic life. God told him, go and tell King Hezekiah to make up his life, for he will die.
Akamwambia hivyo hivyo.
And he told him the same.
Na Isaya akageukia ukutani akalia sana.
And Isaiah turned to the wall and he cried mostly.
Baadaye Mungu anamwambia amini na Hezekia akalia sana. Baadaye Mungu anamwambia Isaya, rudi kamwambie mfalme hatakufa, ataishi.
And Hezekiah cried. And the Lord told, go and tell him the king that he won't die. He will live.
Nimempa miaka 15 ya kuishi na atamtawala adui yake, atamteka mfalme wa Ashuru.
I've given him 15 years to live. And he will reign upon his enemy. He will rule upon the king.
Uwe hai. Sasa kwa mwingine anasema jana anakufa, leo ataishi.
Another one will say, yesterday you died and today is alive.
Tushike kipi tuache kipi? Lazima mwana wa nabii awe na macho kama nabii.
The son of a prophet must have eyes as a prophet.
Amen. Awe na macho kama nani?
Must have eyes as a prophet.
Kama nabii. Yaani uwe flexible.
You must be flexible.
Mungu akisema fanya hivi unafanya hivi, yani ndio utaona baraka.
When God says do this, you do it.
Unasema leo tunapita kisimani.
You say today we're passing through the pool.
Jana tulipita jana.
Say you passed yesterday.
Kuna mafuta tunapaka mafuta leo.
There is oil will apply today.
Haya na yale ya nani tulipaka hapa siku 50, si tofauti nini?
You say this one, you applied on the 50 days.
Si kitu kile kile tu.
What's the difference?
Haujawa mwana wa Prophet ndio shida.
It's You're not the son of a prophet. That's the problem.
Ukiwa mwana wa prophet, kila neno ambalo Mungu atamtuma prophet kusema, haijalishi ulilisikia huko nyuma, haujalisikia, ulitendea kazi, utendea kazi, fanya.
When you're son of the prophet, every word that God sends the prophet to speak, it doesn't matter you heard it before or you didn't hear. You worked on it or not, do it.
Unakumbuka Yesu alienda Kana ya Galilaya na wanafunzi, alialikwa harusini.
Remember, Jesus went to Cana of Galilee with the disciples.
Alipofika pale maandiko yanasema divai ikawa imewatindikia, ile Yohana sura ya 2.
When he arrived there, the wine was finished up in John chapter 2.
Divai ikawatindikia.
The wine had finished up.
Alafu mama yake Yesu, kwa sababu anajua uwezo wa mwanawe, akaenda akamwambia,
The mother knew the ability of the child and told him, my child,
mwanangu, hapa tuko harusini, ukumbini, divai hawana, imewaishia.
we are in the wedding. There is no wine. We're out of wine.
Yesu akamwambia, mama,
And said, Mother,
na nini mimi na wewe?
what do you have with me?
Anasema saa yangu bado ya kufanya miujiza haijafika.
Said, my time is not yet to do a miracle.
Alafu mama huyu basi basi basi, unajua mama wanaomjua Mungu wakiwafahamu watoto wao.
And the mother left.
Basi basi. Alipotoka basi, alafu akaenda kwa wanafunzi.
He went to the disciples.
Akamwambia, lolote atakalowaambia Yesu fanyeni.
He said, anything that Jesus tells you to do, do it.
Anajua huyu ni mwanangu, hata kama kakataa hapa, lakini atalifanyia kazi tu.
He knew that this is my child, even if he refuses, but he will work on it.
Inawezekana anaogopa nisimkoseshe.
It may be that he fears that I should not make him go wrong.
Kwa hiyo akaenda kwa wanafunzi anamwambia, lolote atakalowaambia fanyeni.
So he went to say, whatever you tell you, do it.
Alafu ghafla akawafuata wanafunzi.
And suddenly, he followed the disciples.
Hey, mpo?
Said, are you there?
Tupo. Jazeni mabarasi maji.
Fill the jars with water.
Mabarasi yalikuwa ni mapipa ya kutawazia au vyombo vya kutawazia. Watu wanapoingia kwenye sinagogi vya kunawia.
They were washing utensils.
Jazeni mabarasi maji.
He said, fill them with water.
Na kwa sababu tayari walishapata muongozo kwa mama, lolote atakalowaambia fanyeni.
And because he got the leadership from the mother, anything that he tells you, do it.
Hawakuwa na machafu, hawakuoje, hayafai, yananuka, hayajaoshwa.
They didn't ask that it was dirty, they're not clean.
Wao ni yalikuwa sita pale, yakajaa yote.
There were 6 of them and they were full.
Mwalimu, tayari yashajaa yote.
He said, teacher, we've already done it.
Haya, choteni, pelekeni pale high table kwa mkuu wa meza.
He said, fetch it and take it there on the high table.
Anasema haya vyombo vya kutawazia. Alafu tuchote maji kama yalivyo, hayatoka kwenye friji wala, tumpelekee mkuu wa meza.
He said, this were washing utensils, and we fetch the water as it is, and we take it to the high table.
Hiki sasa huku kwenda kufungana huku. Yamepimwa wapi? Ni kwa sababu wameambiwa lolote atakalowaambia wakachota.
Where was it tested? Because they were told, whatever it tells you, do it. And they fetched.
Tumeambiwa tulete mkuu.
We said we should bring it.
Sema maji wekeni tu hapo. Kiangalia ni maji tu meupe.
And he looked, it was water.
Yaani alivyoyakamata hivi yakachange.
But when he grabbed it, it changed.
Alipoonja hivi, mkuu wa meza anamwambia bwana harusi,
When he tasted on the high table, he told the groom,
watu wanaweka divai njema mwanzoni mwa harusi, wewe inakuwaje umeweka mwisho?
people are putting good wine in the beginning of the wedding. Why did you put it at the end?
Divai ilikuwa njema kuliko ya muujiza.
The wine was good than the beginning.
Uwe hai.
Be alive.
Kwa hiyo prophet anaweza kukatalia jambo leo, hapana, siwezi, baadaye akalifanya.
So the prophet can deny something from you today. I can't do it. But he does it later.
Sema alinikatalia huko, anasema tena mimi aliniambia afanye.
He says he denied it. He told me he wouldn't do it.
Alimkatalia mama yake, anamwambia wakati bado, alafu baadaye anafanya.
He refused it upon his mother and said, time is not yet. And later, he did it.
Kuishi na prophet inahitaji hekima.
Living with the prophet needs wisdom.
Uwe na macho ya kiroho.
You should have spiritual eyes.
Uwe na macho ya nini?
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Bado nilikuwa naelezea hapa ufahamu wa mtu.
I was explaining here of one's mind.
Petro alikuwa na ufahamu wa kuishi na Yesu.
Peter had the mind of living with Jesus.
Anamwambia Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka,
He said, look at the fig that you cast is withered out
tena umetoka shinani.
from the roots.
Akamwambia muaminini Mungu.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya WRMTV.